Ndugu mgeni rasmi, huu ni utamaduni wa Wanabukombe chini ya Mheshimiwa mbunge wetu ambaye amekuwa na utaratibu wa kuitisha mashindano haya kila mwaka. Mashindano haya yanaitwa Doto Cup. Ni mashindano yanayoanza kwenye ngazi za chini, kwenye ngazi za kata na hatimaye leo tunahitimisha. Nitumie nafasi hii kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi hii kubwa ambayo anaendelea kuifanya ya kuendelea kuwaweka watu wa Bukombe kuwa wamoja. Na wewe mwenyewe umeona kwamba michezo ni eneo ambalo kwa muda mfupi linaweza likakusanya watu wote wakawa wamoja. Ushuhuda huu wa leo ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa mbunge wetu ambaye ameendelea kuifanya katika kipindi chake cha uongozi kwenye jimbo letu. Hatuna budi kuendelea kumwombea afya njema, kuendelea kumwombea na kumtia nguvu aendelee kutekeleza majukumu yake. Na sisi Wanabukombe tunaendelea kusema kwamba kwa kazi hizi anazoendelea nazo, basi tutakuwa tunasubiri tu ile miaka mitano inapofika, tunaendelea kufanya ile kazi yetu kubwa ambayo tunayo. Kwa namna ya pekee nitumie tena fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo mawili. La kwanza, kwa kazi kubwa ya kutuletea maendeleo kwenye wilaya yetu. Tunao ushuhuda mkubwa wa kuletewa miradi mbalimbali ya fedha nyingi katika kipindi chake cha uongozi katika awamu hii ya sita. Kazi yetu kubwa ni kuendelea kusimamia masuala ya maendeleo. Nataka tuendelee kutiana moyo ndugu zangu katika jambo hili la maendeleo. Tutaendelea kushirikiana kikamilifu kuhakikisha kila fedha inayokuja hapa inayoletwa na Mheshimiwa Rais tunakaa vizuri, tunaisimamia na kuhakikisha kwamba inaleta maendeleo kwa wananchi wetu. Kwa hiyo kazi hii hatuna budi kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais, kwani mabadiliko makubwa na kazi kubwa ya kuleta maendeleo katika sekta mbalimbali imejidhihirisha rasmi. Lakini tumshukuru tena Mheshimiwa Rais. Sisi tulimchagua ndugu yetu Doto Mashaka Biteko kuwa mbunge. Tulichagua mbunge, hatukumchagua waziri. Tulimchagua mbunge, hatukumchagua naibu waziri mkuu. Lakini kwa kitendo chake Mheshimiwa Rais, kwa kuona kwamba Wanabukombe walichagua mtu anayeweza kulitumikia taifa, akatuunganisha nguvu kumpa nafasi za uongozi toka naibu waziri wa madini, baadaye akawa waziri wa madini, na kwa sasa ana nafasi kubwa ya naibu waziri mkuu, lakini vile vile waziri wa nishati. Sisi Wanabukombe tunapiga goti la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ninajivunia.
Kwetu sisi ni heshima kubwa, na sisi tunaendelea kusema, tutaendelea kuenzi tunu hizi ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya. Kazi yetu ni kuendelea kumpa nguvu, kumtakia kila laheri, kumtia moyo na kumsaidia Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko ili aweze kutekeleza wajibu wake. Na kwa majukumu makubwa haya aliyomkabidhi, naomba niseme wazi mbele ya jimbo hili kwamba inawezekana wakati mwingine kwa majukumu alionayo anaweza asiwe anakuja mara nyingi. Tunataka tuseme na huko aliko asikilize taarifa hii kwamba aendelee na kazi ambazo ametumwa na Mheshimiwa Rais. Anapopata nafasi aje hapa, kwa sababu tunatambua kazi kubwa alizonazo. Mwisho, naomba nitumie nafasi hii sasa kuwashukuru wote ambao wameshiriki katika jambo hili la michezo. Ndugu yetu mgeni rasmi atasema, lakini mtanange huu haukuwa wa kawaida, na hasa huu wa fainali. Nilikuwa naona waheshimiwa madiwani wanaohusika wanatoka wanarudi, wanatoka wanarudi. Nimetuma watu wangu hapa, huko nyuma nisikia kwamba kulikuwa na watu wanatengeneza tengeneza vitu, lakini yule aliyekuwa anatengeneza vitu zaidi ndio aliyeshinda. Kwa hiyo inategemea miaka ijayo mtajiandaa vizuri zaidi.